Asanteni sana, asante wote. Itigi oye!
Oe.
St. Gaspar oye!
Oe.
Kituo chetu bora kabisa safi.
Safi.
Maendeleo ya tiba safi.
Safi.
Dr. Samia oye!
Oe.
Mkurugenzi wetu wa kituo oye!
Oe.
Nawashukuru sana sana sana.
Maneno kupangilia mnanyoka.
Mheshimiwa mwenyeji wetu, mkuu wetu wa wilaya ya Manyoni, Mheshimiwa Kemilembe, ndugu katibu utawala wa wilaya hii ya Manyoni, ndugu yangu Padri Justin, mkurugenzi wetu wa kituo hichi na mwenyeji wetu siku ya leo, pamoja na timu nzima ya uongozi wa mahala hapa, watumishi na watendaji wote, kaimu katibu tawala wa mkoa, kaimu mganga mkuu wa mkoa, wakuu wa idara na vitengo mlioko hapa, Mheshimiwa sana mwenyeji wetu tena mwenyekiti wetu wa halmashauri kaka yangu Simba, lakini waalikwa wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, bila kusahau wanahabari.
Ukiwa kwenye siasa huwezi kupata kura
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa kweli hapa kazi inaendelea. Kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimefika hapa siku ya leo, nimepokelewa vizuri sana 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 na wenyeji wangu wote, nawashukuru sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nikapata fursa ambayo sikuitegemea kama ningeipata siku ya leo. Nimetembezwa katika hospitali yetu karibu maeneo yote. Yaani leo mimi naweza nikaisema hiyo hospitali kama nilikuwa naijua miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo ni pongezi kwa mkuu wa kituo na madaktari na wakuu wa vitengo vyote nilivyopita. Nimeona kazi nzuri inayofanyika, nimeona uwekezaji mkubwa wa majengo, lakini nimeona uwekezaji mkubwa sana kwenye vifaa tiba. Lakini kilichonivutia kuliko yote ni usafi na mazingira bora ya kutoa huduma. Kwa hiyo leo mmenikonga roho yangu, yaani roho ni nyeupe kabisa. Nimefurahi kuona Wanaitigi, wana Manyoni, wana Singida wanaweza wakapata changamoto za kiafya na wakapata huduma bora kabisa zilizotukuka kuanzia watoto mpaka watu wazima. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunasema hapa baraka na mkono wa Mungu uko pamoja nasi, na tunamuomba siku zote aendelee kuyafanya hayo. Lakini pokeeni salamu kubwa, salamu za upendo na salamu za heri. Wakati nakuja hapa nilimwaga Mheshimiwa Rais. Eneo hili lina baraka kubwa, limetembelewa na viongozi wakubwa sana wa nchi hii. Nikamwambia mama, uliendaga pale, lakini leo wana sherehe za maonyesho kusherekea miaka 35 ya kituo kile ulichokwenda. Anasema anawasalimu sana. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana na amesema wakati wowote, muda wowote, serikali iko tayari kama ilivyokuwa tayari kutoa ushirikiano wa aina yoyote ili hichi kituo kifanye kazi vizuri zaidi. Ameyasema haya mama kwa kutambua wanaotibiwa hapa ni Watanzania, Wanaitigi ni Watanzania, na wengine wanatoka nje ya Itigi, nje ya Singida, lakini bado ni Watanzania. Na wakija wengine kutoka nje, bado tutaendeleza utalii wa tiba. Kwa hiyo anatambua kazi kubwa ambayo mnaifanya hapa Na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na muendelee kufanya kazi nzuri. Lakini niwashukuru kwa salamu za ufunguzi na taarifa ya mkurugenzi. Na mwisho akaweka sukari, nenda kamwambie mama tunamshukuru sana. Mimi nikuhakikishie salamu hizi zitafika leo kwa njia ya wanahabari, lakini ndani ya masaa 48 zitafika kwa maana ya kalamu yangu mimi nikitoa taarifa ya kituo na salamu za upendo mlizompa rais wetu. Mheshimiwa anafanya kazi kubwa sana. Katika ndoto alizonazo, moja ni kupambana na vifo vya wakina mama na watoto wachanga. Sasa mapambano hayo gereji yake ni hapa kwenye vituo kama hivi. Kwa hiyo na nyinyi mkitambua yale anayofanya na kukiri wazi bayana kwamba mnamshukuru na kumpongeza, na yeye kama binadamu anafarijika. Na kwa kweli amewekeza nguvu nyingi, tunajenga vituo vya afya vingi, zahanati, hospitali na kusaidiana na sekta binafsi kama hii kuhakikisha kwamba na taasisi zetu za dini tunawafikia Watanzania kwa huduma bora za afya. Kwa hiyo hizi salamu anastahili na tutampelekea. Lakini wakati napita, kama nilijua leo mtatafuta washindi, mimi huwa nikipita macho yangu tayari huwa yanatoa marks kila eneo ninaloenda. Yaani unaweza ukaona tunachekeana lakini nakutathmini. Unaweza ukaona tunaangaliana lakini nakutathmini. Lakini leo kama ningeambiwa nitoe marks nani mshindi, watu wote wamepata A nilikopita. Sio kwa unafiki, na ninasema haya Mwenyezi Mungu ananiona. Kila nilipopita nilipokewa na sura za tabasamu. Nilipokea na watu wanaoijua kazi kwa kichwa. Hamna hata mmoja aliyenisomea taarifa kwa karatasi. Na hayo ndio ninayopenda mimi. Na nilipouliza maswali ya papo kwa papo nilijibiwa vizuri sana. Lakini kubwa, 90% niliowakuta wanazifanya hizi kazi ni vijana. Vijana oye!
Oye!
Vijana safi!
Safi.
Mimi nawaambia vijana wa Itigi, vijana wa Manyoni, vijana wa Singida, vijana wa Tanzania wafike hapa St. Gaspar wawaone vijana wenzao wanavyochapa kazi. Ujana sio kelele kwenye mitandao. Ujana ni kujitambua, kujielewa na kufanya kazi ambayo jamii inaiona kwa macho. Kwa hiyo madaktari, manesi wetu, wahudumu na wafanyakazi wasio wa matabibu, nimeiona kazi yenu, endeleeni kuchapa kazi na Mungu anawaona kazi kubwa mnayofanya, kwa sababu ninyi mnafanya kazi ya Mungu. Mwenyezi Mungu alituumba binadamu sisi, na katika maandiko yake aliweka binadamu huyu ataugua. Uongo kweli? Lakini alisema hakuna ugonjwa kama binadamu atakaa na kutumia akili ukakosa tiba. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo wale wanaotutibu sisi tunaougua wanafanya kazi ya Mungu, wanafanya kazi na Mungu anawaona, atawalipa katika staili zao. Kwa hiyo vijana mmenifurahisha. Nilikuwa namwangalia mtu anajiita dokta mdogo mdogo, dokta kila ninapopita, yani kama watu wazima wazidi wanne niliokutana nao. Nimekutana na dokta wa watoto wa umri wetu, ametuzidi kidogo kwenye macho, lakini kwingine kote hapo ndio mtajua nilikuwa naangalia sana.
Ni wazi.
Yaani hapo nilikuwa naangalia sana. Lakini kwingine kote nimekutana na vijana tena watanashati wa kike na wanaume wanafanya kazi nzuri. Lakini kubwa, mnao wadogo zenu ambao ni wanafunzi. Na katika jambo ambalo tunawashukuru Ni namna ya kufanya huduma yenu kuwa endelevu. Ninayo imani kwa wanafunzi ambao wanakaa hapa miaka 3, wakitoka hapa hata kama wataenda eneo lingine, wataondoka na tabia na tamaduni za hapa. Kwa hiyo watapeleka ubora wenu kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa zile tuzo ambazo mmepata. Nimeenda maabara tumekuta kuna tuzo ya kimataifa. Nimeenda kwenye chuo nimekuta kuna tuzo. Maana yake ni kazi nzuri na kubwa inafanyika katika eneo hili. St. Gaspar oye!
Oye!
Lakini matumaini haya yasingeweza kutimia kama tusingekuwa na wenzetu ambao wanatuunga mkono. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wa misionari hawa ambao wanatuunga mkono, na sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza waendelee kufanya hivyo kwa sababu wanatekeleza yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Lakini wametupenda sana sisi. Tuko watu wengi sana, lakini kwa nini wamewekeza hapa Itigi? Kwa lazima tuwaheshimu na kuwathamini. Na mkurugenzi, katika mida ambayo unapata wageni ambao wanatusaidia katika chuo hiki, usisite kutuita tukusaidie kusema asante. Tuite, tutafika. Tuambie sisi kama serikali, sisi kama wanajamii wa Tanzania tulioko Singida, tulioko Manyoni na Itigi, tunawashukuru sana. Maanake nao Mwenyezi Mungu ametusisitiza sana tuwe na shukurani. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa kwa mambo makubwa kama haya, kwa nini tusishukuru? Leo mimi nimepita kule kwenye wodi ya wazazi, nikatamani nirudishe miaka nyuma, nipate angalau kamwisho. Lakini siku hizi wametuambia inawezekana hata about 50. Nitafikiria, nitakuja. Maana mimi napenda watoto sana. Kwa hiyo unaona, yani kila unapokatiza ni pazuri kweli kweli. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa upendo mkuu, kwa mwaliko wenu ambao wenzetu leo mnasherehekea pamoja na sisi miaka hii 35 ya mafanikio makubwa haya. Nimepita kwenye maonyesho, kazi nilizozikuta ndani nimezikuta pia kwenye maonyesho. Niwaombe sana Wanaitigi, wana Manyoni, wana Singida, piteni kituo hiki, kina huduma za ubora uliotukuka. Nimeshangaa kuona wakati tiba zingine hata pale Dar es Salaam tunazitafuta, lakini hapa zipo. Si kazi ndogo. Na sasa leo tunajenga jengo ambalo litatusaidia wale wenye changamoto za kutaka kusafishwa na kuchakata damu. Mwenyezi Mungu atupe nini? Nimekuta mashine za hadhi ya juu kweli kweli, mpaka wakati mwingine unatamani upimwe hata kama huumwi. Lakini unasema leo mimi nimeitwa hapa kama mgeni rasmi, ngoja tu nipite. Lakini kweli unafika sehemu unatamani ukae umwambie daktari, hebu niangalie na mimi mkono wangu. Kwa hiyo mkurugenzi, maneno haya mimi nasema yanatoka rohoni, yanatoka ndani ya sakafu ya moyo wangu. Yaani leo mmenipa faraja kubwa sana. Nawashukuru sana kunialika kuja kuona mambo mazuri haya.
Asante sana mama.
Na zile changamoto zenu zote mnazokabiliana nazo nikabidhi.
Asante mama.
Tutakusaidia na kuhakikisha kwamba tunazitatua pamoja kwa kushirikiana.
Asante sana mama.
Huwezi kuwa na kituo kikubwa kama hichi ukakosa changamoto. Na haiwezekani sisi wenyewe wafaidika tuko tukasubiri mjomba kutoka nje. Hapana. Kama zipo wewe zilete. Pitisha kwa Mheshimiwa DC, tutapokea, tutazifanyia kazi na tutashirikiana kuzitatua.
Asante sana.
Baada ya kusema haya, kazi yangu mimi leo ni moja tu. Ni kuzindua, kufungua. Nimeanza kukata utepe na sasa natakiwa nitamke, na mimi ni mtiifu, nafuata yale wenyeji walionielekeza, nitatamka. Na nikitamka ndio mambo yanaendelea.
Lakini mwisho tumetuma timu yetu kufanya tathmini, angalau tuone katika wote waliopata A ni A gani iliyonona zaidi. Ni A gani iliyonona zaidi?
Zaidi.
Hicho ndio kitu ambacho tunataka kuona. Wakati watatamka zawadi, na mimi nitatamka zawadi yangu kama mama, kama kiongozi, kuwatia moyo wale waliotenda kazi ile. Kwa hiyo nisimalize kabla ya kumshukuru tena Mwenyezi Mungu. Na mimi huwa napenda kumuita na kumshukuru Mungu kwa njia ya nyimbo. Huwa nasema na Mungu wangu wakati wote kwa njia. Kwa hiyo nitachagua nyimbo moja, mtanisaidia kuimba.
Sina nini type C sijui.
Na Mwenyezi Mungu anaposema unapoimba na kuabudu huwa anashuka. Uongo kweli?
Kweli.
Tunataka leo Mwenyezi Mungu ashuke hapa, awashukie madaktari wetu, ndoto zao zitimie, awashukie wauguzi wetu, ndoto
Chaisha kwenye gari hapa upate chaisha
Amen.
zao zitumie, awashukie wanaotusaidia, wasikome kutusaidia, watusaidie kila siku.
Amen. Amina.
Kwa hiyo tutaanza na nitaomba mnisaidie. Inawezekana nikakosea kosea, lakini ujumbe utafika. Tuanze na kupiga makofi. Piga kwa pozi. Piga makofi kwa pozi. Niyasikie makofi ili niweze na mimi kuingia kwenye kuimba. Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema imefunuliwa.
Neema wanaitigi, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema wanaitigi, neema imefunuliwa.
Neema, neema, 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 neema imefunuliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Bwana u sehemu yangu,
Rafiki yangu wewe,
katika safari yangu,
tatembea na wewe,
pamoja,
na wewe,
pamoja na wewe.
katika safari yangu tatembea.
Asanteni sana. Lazima haya mambo yote mazuri tunaweza kukaa tunapoyaona tujue yana mkono wa Mungu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana mkurugenzi, nikushukuru sana Mheshimiwa DC na timu yote mlionipokea siku ya leo. Na sasa kwa heshima kubwa sana ninaomba nitamke rasmi kabisa maonyesho ya maadhimisho ya miaka 35 ya huduma katika kituo chetu hiki cha Mtakatifu Gaspari nimeyazindua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania.
Asome tena yale matokeo.
Matokeo. Chatasoma.